Lin, hapa ndo ambapo uliniambia uliwaona hao akina Sara, si ndio? Wakiwa wamekaa. Sasa hebu nionyeshe chumba ambacho Joseph atakuwepo. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kunishuku. Ha? Hata mshukuje mgonjwa, mi ni mgonjwa. We nionyeshe, alafu uende zako. Mi nitapambana mwenyewe. Ndo maana nimekuja na wewe hapa hospitali. Eh? Marlene, lazima huu mchezo tuumalize kama ambavyo tumeanza. Ndo maana nasisitiza unionyeshe, kwa sababu mimi sitaki kukaa. Yaani nimekaa siku zote, nimekaa na mawazo, sikumaliza kazi, kazi imeishia robo. Nionyeshe hicho kichumba, mi nitaingia peke yangu, nitajua ni muda gani niingie na ni muda gani niweza kutoka. Wewe hata husiki, we ni kuonyesha tu, alafu naenda na shughuli zako.
He, shangazi, wanaweza wakawepo huku sijui. Angalia wasije wakakukamata. Yaani wakiniona tu mimi na wewe, watajua kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Shangazi, angalia usije ukaniponza. Unapofanya vitu vyako, fanya vitu vizuri. Usije ukafanya vitu vikakaa tofauti tofauti. Shangazi, tambua kwamba ukifanya vitu tofauti tofauti, sote tutakwenda jela kwa sababu tumeshirikiana. Na mimi sitaki kwenda jela. Uzuri wangu sitaki kuupeleka jela. Na mimi bado binti mdogo, nina mambo mengi sana ambayo natakiwa nifanye ili niweze kukamilisha katika hii dunia. Hata mtoto mmoja sina. Naendaje jela shangazi? Nihurumie. Unapofanya kitu, narejea tena, fanya kwa mikono iliyokuwa safi kama mimi ambavyo nimefanya na hakuna aliyenishtukia.
Hivi wewe nikuulize tu, wewe unafikiri kwamba mimi Joyce nataka kwenda jela? Nikuulize, yaani nimekuja huko kote na hii hospitali, unafikiri nataka kwenda jela? Mm? Umesikia mimi nina damu ya jela ama umesikia mimi kwamba ndo ambaye nataka sana kwenda huko jela? Hapana. Sikiliza nikwambie Marlene, mi ni mtu mzima, naelewa kitu ambacho nasema, na nikikwambia kwamba naelewa kitu ambacho nasema ni kwamba naelewa, na siwezi kufanya kitu cha kipumbavu, kwa sababu katika makamu haya sitaki kwenda jela. Joyce, nina mambo mengi sana ya kufanya ha? We nionyeshe hicho chumba bwana Joseph aliko, nikamalize kazi yangu, kwa sababu safari hii hatopona, hata hizo mashine hazitomsikia hata kidogo. Yaani nitamng'ofulia mbali huko, aende mbali huko.
Shangazi, inaonekana una hasira sana na kaka yako. Basi nenda chumba namba 6, huko ndiko nakolala, chumba mautiuti namba 6. Nenda shangazi, mimi nitaondoka kabisa katika hiyo hospitali. Sitaki mtu yoyote anikute hapa kabisa shangazi. Na ukishatoka huko hatujuani shangazi, hatujuani kabisa. Wacha mimi nikuache uende. Wewe safari njema na kazi njema iliyo salama.
Afande Kirungu, sikiliza nikwambie, kuna mjusi ameingia jikoni, unaweza ukaenda kumua kwa sababu wewe si afande. Mi sio afande, siwezi kuua mijusi. We unaweza kuua mijusi eh? Twende basi ukaue yule mjusi kule. Unajua mjusi yule mweupe ni mnene, sijui hata amekula nini. Yawezekana hata kuna kitu anakiiba kule ndani. Alafu afande Kirungu, sikiliza nikwambie pia eh? Sasa wewe hapo si ulikuwa uwe mume wangu, mbona sasa umekuja tu umepotea ghafla, hata uniambii Baby Rebecca mambo, Baby Rebecca, yaani uniitie hata majina mazuri mazuri, yaani unanitaka tu jina langu Rebecca, Rebecca. Sasa wewe ulishawahi kuona mtu ambaye anapendana na mtu anamwita tu kama unavyomwita wewe? Yaani kama tu unakata majani, kama tulivyokuwa tunakata majani kule kijijini, yanalia tu saka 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 saka. Ndio hivyo kweli unaniita eh, afande Kirungu?
Hii? Wewe, yaani mimi nikauwe mjusi, umekuja kunichukua nikauwe mjusi. Wewe huyo mjusi huwezi kumua, yaani mjusi mdogo, si upepe hata na fagio uwe. Alafu namuulia nini? Hicho si kiumbe cha Mungu. Wewe unaua cha kazi gani? Wewe kwani huyo mjusi anakupa shida gani? Umwache tu wakae hapo. Alafu wewe, mimi nikuue wewe. Wewe Rebeka, nikuue wewe.
Basi ulishanikataa ukasema mimi na Rinda tutalala nje, na unafikiri nina nyumba? Wacha nikuambie, yaani mimi nikija kazini hapa ndo kwenye bangalo huko ninakokaa, he, kitanda chenyewe teremka tukaze. Hicho kitanda nimekifunga, upo tayari kulala kwenye hicho kitanda? Mke wangu mwenyewe alikimbiaga zamani. Wewe utaweza uvumilivu? Nikuulize tu, utaweza ama na wewe utakimbia kama wadada wa mjini, masista du wa mjini? Hmm? Niambie.
Sasa Afande Kirungu, wewe ulitegemea ni nani ambaye afanye hiyo kazi? Si ndo wewe sasa? Eh, Afande Kirungu, ama ulitegemea mimi ndo nifanye hiyo kazi? Eh? Ah, Afande Kirungu bwana, wewe hebu niache bwana. Sikiliza nikwambie, Afande Kirungu, mimi nataka ukaue mjusi na shangazi Kipusa akija namwambia umekataa kuua mjusi, na ule mjusi akimwangukia Baba Doria, he, sikiliza nikwambie, wanasema ni vibaya, ndio maana nataka ukamue. Unaweza ukakuta ule ni mchawi amekuja amekaa tu kwenye dari hapo, haondoki, ndo kashatuma. Sasa kwa nini mi nikimfukuza hata haondoki, anakaa tu hapo hapo. Ndio maana nimekuja kukuita wewe, we si mlinzi eh? We si askari, askari sijui askari kanzu anaitwa, si ndo wewe? Twende ukanitolee ule mjusi asije akamwangukia mtu ukakuta ni kijini. Shauri yako.
Ah, Faza Krismasi, umetuletea mizawadi, manake nasikia ukionekana wewe neema sinakuja. Faza Krismasi, eh? Faza Krismasi, mbona umekuja saizi wakati Krismasi yenyewe ndo kwanza bado eh? Alafu najua mimi mke wangu amekimbia nyumbani, sijui hata kilichomkimbiza ni nini, yani nampa mapenzi tele, lakini katoroka. Sasa umekuja kufanya nini? Msimu huu watembelea kila nyumba wewe Faza Krismasi ama vipi? Manake naona leo umeamua kukutana na mafuvu. Niko hapa, unajua mpenzi wangu anaitwa sijui Mapaka eh? Ana kimdoli cha paka, jina lake gumu kama nini. Tasilijua ameondoka hapa hajaaga. Kwa hiyo Faza Krismasi, ukiniachia mizawadi ukanipa mipesa eh? Mie nakuwa mukide mukide.
Hivi wewe eh? Nani amekuleta kwenye nyumba yangu? Hii ni nyumba ya mke wangu, anaitwa Katiledi. Nilimwacha kipindi kirefu kidogo eh? Nikaondoka nikaenda huko Ulaya, sasa nimerudi. Wewe aliyekuambia ukae hapa ni nani? Aliyekuambia ukae hapa ni nani eh? Sikiliza nikwambie, wewe mafuvu, sijui mafuvu, nataka utoke kwenye nyumba ya mke wangu kabla sijakutia vitasa sasa hivi. Vijana wa sasa wanasema vitasa, na hivyo vitasa vitalia kama milango ambayo inataka kubomolewa. Kimya kimya, hebu fanya uondoke. Na mke wangu ameenda wapi eh? Umempeleka wapi mke wangu? Nataka arudi nyumbani, la sivyo una kesi ya kujibu.
Ha? Faza Krismasi, sikiliza nikuambie, hii sio nyumba yako wala nini eh? Mi nilikuwa sijui, kumbe hapa kuna kidume. Ah, nikajua misili ile ya Kimasai bwana, unachomeka mkuki unaingia, kikuta mkuki jua mwenzio yupo eh? Faza Krismasi, mi nikajua umeniletea mazawadi ujue, kumbe wewe mke wako ni huyu mwenye nyaunyau. Ah, nilikuwa sijui, aliniambia hajaolewa, alafu binti mdogo akaniambia kwamba ataka watoto, ndo nilikuwa namsubiri nimpatie watoto. Nilitaka watoto 12. Unajua sie tumezaliwa 12, kila mtu na bahati yake, kila mtu anajitafutia, na mimi kama unavyoniona ndo wa kwanza wa Ngeda.
Hii inawezekanikaje? Mtu anakanselije oda kubwa namna hii? Kwa nini nimekuwa napata hasara kiasi hiki? Tina, nisipoangalia nitafunga hii kampuni. Na ninaruhusije kampuni ifungwe? Haiwezekani. Ni lazima nitafute mbinu mbadala. Naona kuna mtu ambaye ananichezea katika hili soko, na mimi inabidi nicheze cheusi chekundu kama ambavyo anavyonichezea yeye, na sitokubali kwenda chini.
Tina, sijawahi kukubali. Sasa kwa nini nikubali sasa hivi? Aidha ni mbaya ama ni nzuri, ni lazima nifike. Wale mbuzi wawili ndio ambao walinileta chini. Waliniambia wamenipa design ambazo zingenifikisha mbali, lakini that design imedestroy everything katika kampuni yangu. Angalia sasa ninavyoenda chini, taratibu taratibu, wanataka wanione kabisa nimeanguka. Hii ni haki kweli? Haiwezekani. Lazima nipambane kwa namna nyingine.
Hivi hivi epi, eh? Mbona unapenda kunizingua? Nani ameshika vitu vyangu? Nimekuta sabuni yangu na mswaki mswaki vimeshikwashikwa. Nani ambaye ameshika? Si nilishakataza kushikwa vitu vyangu wewe? Eh? Wewe na upara wako huo malelecha. Yaani na unavong'aa utasema sijui kitu gani. Nitakubandua wewe. Usiniingilie katika 18 zangu. Alafu nikiwapiga wewe na Amina mnajidai oh, nawaonea. Nawaonea nini? Wakati mnashika vitu vyangu. Nilikwambia ukashike vitu vyangu wewe. Kwani hauwezi kununua vitu vyako? Eh? Wewe huna ndugu wakuja kukutizama. Alafu wewe utakuwa umefanya makosa mengi mpaka ndugu zako wameamua kukuacha. Mimi nakuua kwangu, lakini ndugu zangu wanakuja kunisalimia. Alafu wewe usinifanyie mchezo.
Hivyo vitu ameshika Amina, mbona unanifuata kila wakati Aisha? Mimi siwezi kushika vitu vyako, alafu kila wakati unanionea mimi na kunipiga tu. Yaani umenigeuza ni ngoma, kwa sababu umejua mimi siwezi kukupiga. Aisha, tuungane tuwe marafiki, tumpige Amina. Na Amina anaonekana ni mjeuri sana, kila wakati anakuwa na yeye ananijibu tu, yaani anajibu tu na anashika vitu vyako hata bila kutoa taarifa. Mimi nimekuwa nikikulindia, mbona hutaki kuamini? Kila wakati unanifata kwa sababu mimi ndo siwezi kukujibu. Amina anaweza kukujibu, lakini hata siku moja hujawahi kumuuliza. Najiuliza, huku gerezani mimi ndo nimegeuka wa kupiga tu kila wakati, hata kama ndio nina makosa mengi. Wewe pia una ya kwako, ndo maana tuko wote hapa gerezani. Mbona wewe hutaki kunisikiliza? Aisha, mimi sijafanya chochote hivyo.
Huyu aliyenipigia akaniambia kwamba shangazi yuko hospitali, atakuwa anafanya nini? Yawezekana anamtafuta baba ili aweze kujua baba yuko wapi. Shangazi atakuwa anajua kilichompata baba ni kitu gani. Na yuko na msichana. Huyu msichana ni nani? Mbona anavyomwelezea huyu msichana anaonekana kabisa ni Marlene. Wacha niende. Mimi hata siku moja sijawahi kuwaza kitu kikawa sivyo. Lazima kuna kitu kinapikwa ambacho sio kizuri. Na namshukuru Mungu nilifanikiwa kumhamisha baba yangu. Huyu shangazi bila kumuondoa maisha ya baba yangu, bila kuondoa maisha ya babangu hawezi kuridhika. Inabidi nijue namna gani ya kumlinda mzee Joseph dhidi ya huyu dada yake. Anaonekana ana roho mbaya sana. Lakini safari hii shangazi atanijua kama ameingia kwenye kundi la kummaliza baba, nitammaliza yeye.
Sijui huyu Father Christmas atakuwa ameweza kumtoa yule kibwengo ndani, manake yule kibwengo atanipasua uzazi ujue. Yaani akifanikiwa, manake nimeenda mpaka polisi wananifukuza. Ina maana polisi hawezi kutusaidia na mahusiano yetu mpaka tufe. Naomba Mungu huyu Father Christmas aweze kuwa amemtoa huyu kibwengo, manake sitaki kumuona kabisa. Yaani na nikirudi nyumbani kwangu katilaidi nitakuwa nafunga tu milango, nafunga milango mtu yoyote asinione, kwa sababu haiwezekani mimi bwana nalala kama ndege. Yaani niko kwenye kioto na dunua dunua, nilale barabarani wakati nyumbani kwangu nimeacha nyumba. Yaani hapa inabidi nicheze kwa akili, tena akili kweli kweli. Hao vijana wadogo siwataki kabisa, siwataki wasije wakanivunja mgongo mie nkalazwa kuniuguza sina.